Iko Nini. So sijui kama ulicheki hii video, kuna video fulani ilikuwa ina go round on Sunday, na video ilikuwa ni ya Kithure Kindiki, na kuna vile Kithure jo, kuna vile alikuwa amekula moto kabisa. Wacha tumsikize.
Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu, my friend, tutakanyang'ana na wewe, my friend.
So kama unashindwa ni nani alikuwa na address hiyo hapa, hapa walikuwa na address Gachagua. And one thing that I have to put across ni hasa waheshimu Gachagua. One thing that has happened is since Gachagua akuwe impeached, hasa wamekuwa wakigo round wakisema that umsee ni the most tribal leader ever, blah blah blah. And so hawezi sema ati ni tuheshimu tukuheshimu. No, amuheshimu. Mmekuwa mkisema that this is the worst guy since the worst guy. The last worst guy. So hakuna vile all of a sudden sasa mtaturn around mwanze kumwambia sijui tuheshimu tukuheshimu. So hii story yote kama unashindwa ilitoka wapi? Ilitoka from story fulani ile ili happen last week. Ile kuna vile like Kikuyu musicians walienda hapo wameishia wakamit like huyo Kithure Kindiki, alafu after wa meet kuna vile wasoka jam kabisa, alafu after watu wa jam kuna vile ni kama a few of them started retracing their steps. So kulikuwa na waseka kina Samidoh hivi. But even before tucheki vile ile kitu sasa Gachagua alisema ndio iudhi se kabisa. Wacha tuangalie a few images. Kuna hii picha nilicheki, picha ilikuwa ya Gachagua aki address an audience, and this allegedly happened after the Sunday service. So mse alienda tu ameruka juu ya gari, alafu akaenda up ameaddress an audience, and you can see that the audience is fully attentive from corner to corner. Yeah, unacheki like audience ime, alafu sasa kitu ili happen, ilikuwa interesting ni the same time maybe ilikuwa ina happen, the president sijui alikuwa wapi, alafu yeye mwenyewe pia akaamua kudo like an impromptu like address of the people. Sasa sijui kama ilikuwa ina happen the same day ama maybe it's a different day, but what I want you to do is kwa hii speech ya the president akawaangalia watu wako huku kwa background, ucheki vile how attentive they were.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
So unacheki, so ukiona huko kwa background unacheki tu wase wanatembea tu, like watu wana shughuli, watu wanatembea tu, hawana shughuli na umse. And I think this is one of the things that has happened, and wasi wale wako around the president wako in denial that this guy has just lost the people. Unajua, and he's lost the people, and the only thing that's left right now is censorship. That's why wanataka kudo the ile bill ya social media, and apart from bill ya social media, kuna bill ingine wanataka kufanya ya internet, ya kucontrol like how much internet we have. Don't forget, this is a third world country where people don't have enough internet access. Now try and imagine trying to make it even harder to get internet. So tutakuwa get back to that, but sasa wacha to go back to stories za Gachagua. Like now, what did Gachagua do that was so bad that ilifanya wase wakajam hivi? Kwa sasa wamejam, yeah, hata Moses Kuria iko hapo, kila mtu amefura, watu wamefura kama ndazi. So wacha tucheki ni nini huyu msee alisema ile likatia ase hivyo. And don't forget all this, pia kumbuka the background of the artist going to meet Kithure Kindiki on Friday, I think, yes, and they were paid, I think, 50,000 shillings only. And with this 50,000 shillings, when you think about some of these Mugithi artists, mse kama Samidoh hivi, that's like money that ukimuita perform for 1 hour, he'd never show up. So I don't know why he felt the need to go and take that money and just piss off a huge chunk of his supporters. But wacha tusikie saa vile Gachagua aliwaambia on Sunday.
Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza wote. Number 2, wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati.
Wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo,
So a few things. Mr. Moneybags, kuna shindwa Mr. Moneybags ni nani? Inasemekana Mr. Moneybags ni Deputy Kithure Kindiki. Najua yuko na pesa because I think inasemekana like I think in the past one month amedonate over 50 million shillings, because I think strategy saizi at the mountain, he just keep spending, keep spending and hope that at some people the people are going to forget and just come back. And the politics does not work that way. Once you lose the people, you lose the people. And the perfect example is hapa nimeonyesha watu wa Ruto na hii story ni kumbuka vile Ruto alitake the people away from Uhuru. And I remember like Uhuru did like had this like nilikuwa ni last ditch attempt at convincing the mountain that Ruto was not the guy. So kumbuka on election night, like ama on election night, ama on election day eve, yes sir. Ama on the eve of the election day, that is, kuna vile the president alikuwa kwa hizi machannels za Wasapere akitry kuconvince watu wa Mlima that Ruto was not the guy and Ruto was going to screw people over, but no one listened. Nacheki. And the reason behind that is politics is emotional, and once you lose people emotionally, it does not matter what you do. So all these attempts at bribing people and asking people to go and tell sijui what, that won't sink in. The only chance like Ruto iko nayo saa hizi ni kutry kuwin these other regions. And the problem is you might win the older people, you might win the tribal base, but the new voters, that new constituency, and the new people who are sleeping, who are never involved in the political process, who are now involved in the political process, do not want anything to do with Ruto. Hakuna kitu yote anaweza fanya ile anaweza tuconvince. Alafu every day he just keeps messing up, like just comes up with more dumb ideas. Ama fala yake namwambia ni aje, tunaweza change constitution, urun for 7 years. Okay, sawa. Tunaweza change constitution, kuwe sasa social media watu wana need licenses. Yes. Hii internet ndio inafanya watu wana kucriticize. So what if you are to make sure that every time if someone anatumia internet tuko na database yake, tunaweza check kile anafanya. Unachikiza maujinga hizi ndio zinaleta hii shida yote. So by the time Gachagua anatokea kuongea mbaya hivi ni kwa anajua ukisha lose the people, ume lose the people, there's nothing you can do about it. So Gachagua aliongea mbaya na hii story ilibaki imekatia se kuzimechiki hapo vile amesema itabidi ma artist like alishabonga na wazee juu ya ma artist, wale ma artist walienda kumeet Mr. Moneybags aka Kithure Kindiki, and that's why Kithure alikuwa amekula moto hivyo. So acha tusikie vile solutions alikuwa anapatiana.
si ndio? Nitoginya arute mwerekera. Hao wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior,
Cheki. So hapa pia that's another reason ilifanya msee akajam, because don't forget yeye alikuwa CS wa Interior, Kithure Kindiki, and yes, wase walidedishwa. I kumbuka like the first death ile tulijua juu yake ni Rex Masai, and afterwards just like the bodies just kept piling up. So of course, so kuna hiyo element. So hizi vitu zote niko zinamkatia, anaitwa Mr. Moneybags. Apart from kuita Mr. Moneybags, kakuwa mikono yake imejaa damu ya watu wa Gen Z. So ngono alikuwa amekula moto sana.
yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuuza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuache kusikiza nyimbo zao.
So pia apart from politics kuwa emotional, music pia waga iko attached to an emotional element. So of course hata hii story ati wasanii wasipo Apologize watu wache kusikiza, that won't happen. Najua most of hizi ngoma kaza kina Samidoh ni ngoma mse usikiza kidinya, hausikizi kama uko hapo uko worried juu ya nini ati ya political stand ya Samidoh. Uko tu pale, uko tu at least huyu dem ananipatia kanyamo nikisikiza huyu Samidoh, kanyamo. Okay, well, so unacheki, so si ngoma utakuwa ukiworry juu yake na revolution, unajua, ama revolution that won't happen. But so hii statement ilibaki imekatia watu jo, ilikatia watu kadhaa. And I think maybe tukigo back to Mr. nani, tukigo back to Kithure Kindiki, anakuwaga ni professor, damn. Okay, tukigo back to Kithure Kindiki, tuone vile alikuwa amekula moto, alafu pia tutabaki tumecheki wasee kama akina nani, Moses Kuria alikuwa amekula moto.
Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu.
So alicheki nikidismiss hiyo pumbavu ya tuheshimu tukuheshimu, na mse alikuwa amekula moto, nacheki unaweza kula moto mpaka ushindwe kuongea. So unacheki vile ame jam, because of course I think ile it's so sad that alimita say on Friday and by Saturday night walikuwa washaanza kumdisown. Mse kama Samidoh, I think nasikia alienda on stage na in the process pia watu wakaanza kuika one term na akabaki ameenda nayo. So naweza understand why this guy is this angry, because no matter what he does, there's nothing that can change. Najua wasee washa move on, so hiyo anger lazima
Usipotuheshimu my friend, tutakanyang'ana na wewe my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Na wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujue utafanya nini.
Hakuna kitu atafanya, but watu wamejam. I think saizi kitu moja imehappen na Kenya ni history ya cancel culture kiasi kiasi imeanza kuwa. So msanii yote akikuja pia ajue ana risk, they are risking their income. You're risking your income for 50,000 shillings. Alafu it shows you how much money these people have, because akisema like ata invite another 500 people, so that's 500. If you multiply that by 50, that's how much? That's at least 25 million shillings. Like, damn, damn, these people have money. Although this is taxpayers' money being wasted, but still, damn. Okay, so sasa wamekula moto akina Kithure Kindiki. And I think one of the things ile inafanyaga anakula moto ni usisahau umse Gachagua, he's not a veteran politician. This is someone who just came yesterday. And the fact that he came yesterday is one of the reasons why a lot of people dismissed him. I remember, like, I keep giving the example of when the impeachment proceedings started, even up as Iko Nini. Ukienda watch hizo original clips, nilikuwa nauliza wase wawili wa Mlima, nilikuwa nauliza juu ya Gachagua, and they used to dismiss Gachagua. I'm the only person who used to be like, ah, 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 ah. I've always known politics were emotional. So I used to know that the fact that the wave was against Ruto, he'd end up like rising from that. So kaa kuna msee amekula moto, because this guy has been the guy who's been like, I think in his mind, the fact that ali inherit the seat from Uhuru, akaenda pakiwa MP wa the constituency ya Uhuru, he felt like he was the guy who was supposed to take over. And for a very long time, imekuwa ni kama yeye ndio second in command in some way. Ile like time, like in the thick of elections and that tribal politics, he'd be the sort of guy that Uhuru would turn to to push the agenda. Nacheki. So na msee bonga yake ni Moses Kuria. Nakumbuka yeye ndio guy alikuwaga msee wa the foreskin misleads the mind, kept pushing that narrative, that tribal politics for a very long time. Last year, man, 2022 alikuwa ule msee wa kuremind wasee juu ya the 20 1969 oath, where ilisemekana kama msee ako na foreskin afai kulead, vitu kama hizo. So huu msee amekuwa kwa frontline, alafu from nowhere pew, amerukwa na Gachagua. So kuna vile amekula moto, huu msee amekula moto. So after Gachagua abaki ametishia ma musicians, na kuna vile Moses Kuria alibaki ametweet The Making of a Dictator, Governor Irungu Kangata on no matter how hard you work for Murang'a people, as long as you do not follow me, you will be a one-term governor. 2, I'll personally interview all candidates seeking district commissioner party tickets to weed out uneducated ones. 3, all parties in Mount Kenya except district commissioners party are sellouts and should be rejected. Oh, district hii ni DCP. DCP inaitwa district commissioners. Hii ni kuenjoy huyu msee juu alikuwa gadio. Okay. 4, all leaders in Mount Kenya except those following me everywhere are brainless. 5, all musicians from Mount Kenya are not singing my praise songs, are Tukunias and Tugeges. Alafu do not listen to their music, do not invite them for shows, boycott all entertainment joints inviting them, and follow them on social media. What next? All women whose first name is not Dorcas are sellouts and will not go to heaven. So hii ndio kitu mse aliandika. And kuna dem fulani anaitwa Naomi Waithera, I think alibaki ame muanswer in the best way possible. Akamwambia ground ni one term. Wamunyoro is our kingpin. Najua Kiwaru ni juu Gachagua alisha kupita na mbali. DCP party is the way. Yes, and that's the problem. Umse, after inheriting from Uhuru and after pushing this really tribal agenda where ye alikuwa na try sana kupit the mountain versus the lake, he was the guy really pushing that agenda. I think he expected to borrow from that. Unajua hiyo hate policy, the politics of hate. So since let me get your politics of hate and hope that one day I'll be taken as the guy who loved his community, not the guy who hated. But I think somehow your wave imekam ikaisha. Ile iko like, yes, we need more than that. And that's what Gachagua has come up with. And that's one thing Musa Magajua Gachagua, like wasata sama he's tribal, but he's tribal in the way of he loves his community, not hates others. Ni hard sana upate Gachagua akiataka community. He's always anatetea mlima. Nafaa kuletwa kwa mlima. Nafaa kuletwa kwa mlima. Asemagi sijui ifanywe nini ama nini. So anakuwaga na hiyo design. So kuna vile nani amekula moto sana, Moses Kuria, and I don't know kama anaweza saidika. But sasa tukikam to Ruto, because vile nashinda nikisema Ruto asha lose the people, and the reason why I lose the people ni every day he comes up with something that makes us hate him even more. Najua like kuna vile I think ilikuwa ni Sauti Sol ama ilikuwa nini? Poleni jo, sijuagi hizi ngoma za gospel, so but nakunga ile sio inanipenda leo kuliko jana. If I'm not wrong, it was Sauti Sol. Najua I don't listen to gospel songs for obvious reasons, but I loved that song. And come to the Ruto situation, I feel like he comes up with situations ile inafanya tunamchukia leo kuliko jana, if that makes sense. So this happens, akatuambia abductions zimeisha. I think ilikuwa like last week, kulikuwa ma last week, but last week kulikuwa na ama nini ya last week but one, that is, kulikuwa na president wa Finland alikam. During the process kuna journalist akamuuliza stories za abductions. Abductions bado zina happen? Akasema abductions zishaisha and everyone has been returned to their people ama their family. Then what happens on Sunday? Kulikuwa na headline, Juja MP George Koimburi allegedly abducted, bundled into a Subaru after a church service in Kiambu County. You see? So what does this do? We might not like George Koimburi. I don't even know who this guy is. I don't know if he's a criminal. I don't know if he's a good person. I don't know if alivotia finance bill ama alivote against the finance bill. What I know is we don't want abductions to be normalized. So when we see this, what ends up happening? We end up blaming the president. Tunasema abductions zimerudi. So what does that do for these president's ratings? Zinaenda chini. What does it do for Cherargei and Sudi? They start thinking of newer ways za kujaza ballot boxes because the writing is on the wall. So kuna hiyo. But sasa, now it gets even worse. So last week kulikuwa na story vile wanataka kuregulate social media. Alafu hii story ikakumbusha wasee juu ya another bill that was drafted. When was this bill drafted? On the 7th of March. So on the 7th of March ndio hii bill ilikuwa drafted, alafu sasa imekuwa received on the 22nd of May. Now the bill itself iko meant ni the Kenya Information and Communications Amendment Bill 2025.
And this is what pisses me off about wase wengi. Ani wase wale, they think about power and they think about power when they're in control. So because of that, they'll always try to stifle the voice of the people who are not in control. So that's what this whole bill is about. So the Kenya Information and Communications Amendment Bill 2025, nataka tuisome. An act of parliament to amend the Kenya Information and Communications Act enacted by Parliament of Kenya as follows. This act may be cited as Kenya Information and Communication Amendment Act 2025. Alafu 2, Section 2 of the Kenya Information and Communications Act. In this act, referred to as the Principal Act, is amended in the definition of telecommunications operator by inserting the words "and includes an internet service provider" immediately after the expression section 78. So hii bill, first of all, ilikuwa inapushiwa na madha anaitwa Marianne Kitany. Marianne Kitany, kama ujui, huu ni ule madha last week nilibonga juu yake. Huu ndio madha alidonate sugar. I think it was 400 kilograms of sugar that was contaminated, and this sugar was distributed to high schools. Contaminated sugar. Don't forget, sugar is already poisonous. Just sugar ikikuwa tu sugar ya kawaida ile suweka kwa chai, waga inatuua. Like, that's one of the things ile science imetuambia, like, sugar is as dangerous as tobacco. Nacheki, processed sugar is super dangerous. Now try and imagine now giving people not only processed sugar, but this sugar is still contaminated. That woman is the one now who all of a sudden wants to save us as Kenyans. Kumbuka hakuwa anaweza kusave watoi. Nani watoi wa community yake ile anafaa kuwa anapenda? Kwa hizi community zingine si ndio zimejam na Ruto. Ruto ni mzuri, watu wamejam tu na Ruto, ako kwa mountain. So we have to protect our own, si ndio? Huyu mother alidistribute contaminated sugar to her own people. So amecome up na hii bill, na hii bill yenyewe inasema an internet service provider shall operate a meter billing system which shall assign to each customer a unique and identifiable meter number, monitor customer usage, convert customer usage into readable details, create invoices based on consumption and allow for user verification invoices. Sikia hii upumbavu. Alafu an internet service provider under this act shall submit to the authority at least once in every financial year information on the billing system, including internet meter numbers issued to subscribers. So in nonsense, ukisikia, first of all, iko practical. Internet and electricity are very different. Internet has something called speeds. Acheki. Electricity hainaga speed. Electricity just has usage. So mi nikitumia stima, it's very simple. Like, how much electricity am I using? But if it comes to internet, you can have slower speeds and be using more internet than someone who has higher speeds. Does that make sense? Wacha tuseme msee kama Donald Kipkorir, for example. I'm thinking ule ni msee yuko na do, na vile anajua ni msee yuko na do, alafu hata vile naonaga vile anaji handle online, ni msee most probably if he has Safaricom internet, he has like one of the highest packages, maybe Diamond or Platinum. That means 500 MB ama 1 GB. This is sort of guy, I'm sure if he uses his internet for anything, it's just browsing and maybe unajua anaingia kwa ka Instagram hivi and send a few emails, but pays for the top speeds but never uses. But then you have another person who does not pay for the top speeds. Let's say there's an up and coming content creator, 20 MB PS, but they need to push out content. So they're going to use a lot of that 20 Mbps. But remember, they have slow speeds, but they use a lot. So how is this stupid bill supposed to work? Sisi wote tuwekewa top speeds ama sisi wote sasa tutaangushwa speeds zetu? Hapa iko nini sutumiaga speeds na nishaambiaga say 500 Mbps. So now what's going to happen? Are we supposed to downgrade, kila mtu atakuwa na 500 Mbps, ama tutapushiwa wote to 1 GB, alafu sasa ndio tuanze kujudge how much everyone is using, ama how is this going to work? And the whole idea behind this bill is not to protect anyone, it's just to stifle. Unajua tukishajua hizi stori za mita namba na vitu kama hizo, this means that now we know where you live, we know everything about you.
This is information that they can still get, but getting it right now maybe is a little bit harder than hivi. So sasa watakuwa wakijua. Alafu with that in mind, they can even start stifling like specific people, like nyongea huyu. Achiki kama vile during December kile ili happen, no, last year during the protest, what happened? Ilikuwa let's nini, shut down internet, and they shut down internet yote. So this time they won't need that. All they'll need to do is target huyu anaongeaga mbaya juu ya rais, finya. Huyu anaongea mbaya juu ya rais, finya. Huyu ana amplify rais, ongeza speeds, chukua speeds za huyu, weka kwa huyu. Huyu still build them the same way vile nini to build inaitangwa KPLC without any like unajua caring. That's the same thing they're going to do.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
And ukitaka kujua hii wave ya Ruto, I always say one thing, ile kitu nishaiambiwagwa juu ya Ruto, nishaiambiwaga Ruto, when Ruto approaches you, he gives you life changing money, and when he does that, it makes you do things that you never think you do. And the perfect example of that ni mse kama Alai. Mtu yote anaweza niambia that Alai hajapatiwa life changing money, I'd think is crazy. Umse, if there's one person who I've always known to like since siku za kitambo kabisa, mse alikuwa na stand for freedom of expression, ilikuwaga umse. Saa hizi umse kuna vile ana support hii bill, na hii ni bill inaenda kustifle freedom of expression, and he knows that. So you'll see in his statement anatry kusema vile ati hatutaki nini, hatutaki kustifle freedom of expression nini, but he's been paid. So ni kama ile you're stuck between a rock and a hard place where you want to support this thing, but you also know that this thing is bad for you because of everything that you've ever stood for. And this is a situation that we have. So this is the bill they are trying to push. And don't forget, the person pushing this bill is someone who gave poisoned sugar, contaminated sugar. I mean, the term to use is contaminated. Contaminated sugar that the Kenya Bureau of Standards walisema is unfit for human consumption. That's the person who is pushing this bill. And the only people who are going to make this bill ibaki see the light of day ni ODM. If ODM do not support this nonsense, then it's not going to go anywhere. Unacheki? So huyu ndio nini? Huyu ndio mse aliandika mpaka hii nonsense, nonsense, naka try kujustify at your social media can amplify harm, hate speech, whatever, whatever. So wacha ni cheki vile umse alitry kujustify hii kitu. And damn, I never thought I'd see this day, man. Like, I don't know. Asabaga money is the root of all evil, but damn, man. Although that's something that you should never tell your kid. Money is not the root of all evil. Money can be good. I think Africa is just the one place where tumejua poverty for so long, and we've always associated wealth with evil, because a lot of wealthy people that we know are politicians and they did not get their money the right way.
So that's why tuwaga tuna associate politics na evil. But sasa umse alikuwa ameandika as MCA Kileleshwa and former tech blogger, I'm pushing for changes to the Kenya Information and Communications Bill 2025. We need a law that protects Kenyan rights, aligns with our constitution, and tackles hate speech and incitement online. Here's my plan. Kumbuka, beleni online was digital wankers, online meant nothing, online yes. Alafu sasa ndio ikataka, here's my plan. The bill's metered billing is a good step for transparency. Sikia hiyo nonsense. Still, it could make internet access costly, limiting free expression. Article 33. I propose that ISPs offer a subsidized data for low-income households to keep the net affordable. So, kumbuka ile kitu nauliza, net inakuwaga based on home internet, because this is home internet. Because ingine, don't forget, they have our phone numbers, so it's not about that. It's about home internet. It's about speeds. If you have faster speeds, you pay more. If you have less speeds, you pay less. Then akaendelea, privacy is key. The bill's data collection, meter numbers, usage needs safeguards. I'm calling for compliance with the Data Protection Act and annual audits by an independent body to prevent surveillance fears from silencing voices. So all this is nonsense, because that won't happen. The minute you open that Pandora's box, because why are we opening this? There is nowhere in the world where this is done. Maybe in dictatorships, but this is not done in any free society. And I always say that if you want to know how to run a capitalistic system, the easiest country to learn from ni US. US ni country like before you do a lot of stuff, you need licenses. Even like place kama California, before we install solar, una need license. Unacheki some of the things that we take for granted. Unacheki. But that country still haguzagi social media. Because wanajuaga like the amount of jobs that this creates, the amount of headache that this keeps away from the government. It's a lot. Nacheki. But now when you start thinking of just because you hate the president, you're inciting the people. Which people are we inciting? Just do your job. Stop stealing, and no one is inciting anyone against you. If you do your job, you'll still be loved. Don't forget, when mse wa si uchawi ni maombi. Yeah? So hii ikaendelea, social media can amplify harm, hate speech, bullying, trolling. I propose registering content creators with 500,000 plus subscribers with the Communication Authority. Sikia ujinga. That means the Communication Authority will have the power to deregister you. What if the president calls them and tells them, like, you know, that this person keeps talking shit about me, just deregister them. They are going to deregister you. And then now you can't operate within your country. You see, if YouTube is registered, I should not register with anyone else. YouTube iko registered. That's, yeah, hapo mshamalizana. Kwa YouTube nikiweka rules zangu waga, kuna zile don't harass, don't what, waga tuna tick, tuna tick. We are not harassing, we are not. Yes. Is this educational? Yes. Is the education hurtful? Yes, it's hurtful. If I come here and I say that I don't think that a third world president should wear $46,000 watch while people are sleeping hungry, it's hurtful to those people. When I say that Aaron Cheruiyot should not wear 200,000 shilling shoes while people in his village can't afford food, that's hurtful. Nacheki. So hii kitu ikaendelea. Acha tuendelee. Ati to keep the law in check, I propose an annual review by CA consulting creators. No one wants to consult. Any creator worth his salt does not have time to consult. This is a full-time job. Hakuna time ya kwenda kuconsult na kukunywa chai. This is nonsense. So umse ati increased threshold for compulsory registration. Mandatory registration of any content creator or digital platform with over 10,000 followers. How many Kenyans have over 10,000 followers? Sikia hii ujinga. Alafu amend the threshold to 500,000 subscribers or followers on any platform to ensure regulation is proportionate and targets only high reach and high influence programs. Mi mwenyewe sijafika 500,000, but I don't want this nonsense. And I hope by the time tunafika 500,000, this president will have fucked off, like just gone kabisa. We don't need this nonsense. Nacheki. Provide clear definitions to avoid abuse. Add definitions to the bill to eliminate ambiguity. Digital platform, a publicly accessible service that systematically disseminates information to a mass audience. Content creator, a person or entity that monetizes or professionally produces content for public consumption online. Harmful content, content that promotes hate speech, incitement to violence, child sexual exploitation, terrorism, misinformation, likely to cause public harm and is defined under national and international human rights law. What's incitement to violence? That's a very ambiguous thing. Yes?
What's incitement to violence? Alafu hate speech. What's hate speech? If I say I hate the president, is that hate speech? If I say I hate Sudi, is that hate speech? Yeah? If I say I hate ODM because ODM is going to support this nonsense, is that hate speech? So what is hate speech? Unacheki? Like, this is vitu zile ni ambiguous kabisa. Alafu add a clause protecting freedom of expression. They won't care about that. They won't care about freedom of expression. As long as umebring vitu kama hate speech na ujinga kama hizo, now we are opening the Pandora's box. And this is the reason why hii kitu haiwezi saidia chochote. And if you look at the person who's proposing the bill, I'll go back to that lady, Mary Keitany, the same person alidistribute contaminated sugar. Like right now, I think kuna documentary niliwatchigi ilikuwa ya msee anaitwa Michael Moore, and Michael Moore was talking about how it was about education. I don't remember the name of the documentary. Another things that stood out was a place like France, kids, kuna kids as old as 7 years old who've never taken a soda. And the reason behind that is how much sugar is harmful. And of course hapa Africa, sugar haijakuwa as harmful to us for some time because tulikuwaga very active. Cheki hata place kama Ocha, msata kunywa chai alafu immediately aingia kwa shamba papa papa abani hiyo sugar yote. But for most of us who have that inaitwanga ni sedentary lifestyle ya kukaa chini the whole day and what, sugar is super harmful. For kids in school, sugar is harmful. Ukishaeka hiyo sugar kwa nini uingia kwa class, hiyo sugar, blood sugar ina rise alafu ina dip kabisa, mtu hawezi concentrate. That's the reason why, kumbuka tukiwa chuo after tuko tuna struggle na kustay awake. Why? Because kwa tumekula ugali, na ugali ni sukari. And don't forget, ugali ni sukari ile si mbaya sana. Now try kuimagine hii sukari ya chai alafu ikuwe contaminated. But sasa kumbuka tukibonga juu ya hate speech, now hii umadha ni turn around abaki amesema hii ni hate speech. So the only reason I want to try kupush hii bill ni kuprotect the president. Yes, and the president is thinking of all ways. Ndio naambia wase wakuwe rada. Nachiki kifala kile kifala kinaitwa Gaitho pale kinachukua clip kidogo kinawekea mafala, alafu mafala ziko, mwafa amelipwa na gava, wacheki. But naambia watu wakuwe rada, umse anatry everything, like he's playing 3D chess. Hapa control internet, hapa control social media, hapa control freedom of expression, hapa control. And sasa lazima sisi wenyewe tuifight on all fronts. Like una fight hii, una fight hii, una fight hii, una make sure uko rada kabisa. Unacheki? And hii nonsense, unacheki sasa ODM zinaenda kufanya hii nonsense za Peter. So we are in trouble. And this is the reason why tukiangalia place ka ODM, tuangalie mseko Orengo. Orengo saizi anafightiwa kabisa. And nase akina Alai. Alafu of course mse mwingine pia anafightiwa kabisa ni mse anaitwa Sifuna. Like those two are being fought kabisa because those are the only two people naweza sema are still with the people. The rest have just moved to the government. And that's why Raila, like every two members, Raila yuko zile za, oh, we are not in government, we are not in government, because anajua wako gava. And since they're in government, they are supporting the most stupid laws, because hizi laws are the laws that are going to keep you away from power. You need people to express themselves. Just because you hate Gachagua, don't make stupid decisions. Ni sinini usi kule mbachao sijui kwa mswala upitao, whatever. You remember that? Like usifanye kitu ya ujinga ile itakuhurt in the future because of benefiting right now. And this ODM nonsense of thinking that you want to punish the mountain, you cannot punish the mountain, you're punishing yourself. Yes, and that's what Mseka Orengo anashinda akiwaambia, mnajipunish, mnajipunish. But sasa tukigo back to the president, this is are the things that make you unpopular. And these are the things that are going to make you unpopular. Kwa sasa nafaa kujua, kwa uko na more than 10,000 followers on TikTok, yeah, unafaa kuwa na register. Acheki. Kwa sasa what's supposed to happen? I can't monetize before. Alafu wase, do you know, ama mafala nafikiria ni kama content creators ni kama TV stations. Wacha nione tuko na how many TV stations kwa hii country. Wacha nione like TV stations in Kenya. I don't know how much they are. Ama how many they are, that is. Okay. Kifanya hivi naona hata how many TV stations are in Kenya. Kuna 246 TV stations and 303 FM stations. Nacheki.
246 TV stations and 303 FM stations. Do you know how many content creators there are? The ones that have over 10,000 subscribers. That would be at least how many? At least 100,000. I think upper Kenya, yes, be at least 100,000. That's how many have over 500,000 would be at least maybe 10,000. And that number keeps increasing. If you are to add musicians to that, because musicians pia atakuwa content creators, I think that pushes those figures up kabisa. To even think about registering that is to be nonsensical. And we need to fight this. And that's the reason why nashinda nikisema tunanid kufight mse anaitwa Ruto. Wataita hate speech, but lazima tushinde tukiremind wase the only reason nataka control free speech is so that they can steal in peace. But we don't want them to steal in peace. Tunataka kuwakumbusha every time tunajua unaiba. Buda, SHA ili cost, inafaa kucost maximum 13 billion. Umecharge 104 billion. Where is this 91 billion going? Wizi. Yeah, hiyo ndio kitu ina happen. Then tunaicha mse kama Irungu Nyakera na kama hapa wasa wanasema, ah, mse hakuna vile anaweza kuwa trillionaire. Then Irungu anabaki ame explain this is how mse ameend up akiwa billionaire. Alafu bank tunajua Sidian Bank, the one that's supposed to receive SHA collections, it's also owned by the president. Unacheki? So this is what they want to stifle. They don't care about ati oh, watoto wako sijui wanaona nini. We mwenyewe kuko responsible, unajua kuna mtoto wako anaonaga ngono. We mwenyewe una control ligi hiyo ujinga. So hakuna mtoi wako ana try kuprotect. Unacheki? Alafu ikikam to watu wako under 18 kucheki hizi vitu, sisi wenyewe kitambo kabisa siku za zile matapes za nini, somehow tuko tunaweza kuaccess hizi vitu, tuko tunaenda kuzitafuta, watu wako wanaenda kuzitafuta, wako wanaenda kuzitafuta. So saa hizi lazima tukue rada kabisa to protect watoi wetu. Yes, so afadhali watu waambie hivi, saa kama nataka kudo hivyo basi banini hizo sites, go specifically for sites, ban na Pornhub, ban hizo akina XXTube, ban hizo zote. Ule mtu anataka kuzipata atazipata through VPN, but watoi atajua kutumia VPNs. But don't come here and start telling us social media ina nini tabia mbaya. What's more tabia mbaya than corruption? Corruption kills. Najua video ya udem anaitwa Alicia Kanini haitaua mtu yote, inaweza fanya mtu abaki ameua. Okay, kuua kwa wale waelewi lugha ya Sheng ni kukam. Poleni jo. Hiyo ni kuua. Ile time unanyonga ukifika mwisho umeua. So kuna hiyo. So Alicia Kanini atafanya mtu abaki amenyonga, alafu akinyonga atabaki. But corruption inaua real lives, wasee wanakufa. I think Uboy alijoin ODM anaitwa Kasmuel put it best, corruption is genocide. That's how bad corruption is. So you can't be a corrupt leader trying to tell us that the internet is teaching us bad behavior. You are the ones who are teaching us bad behavior. You are the ones who are telling people that you do not need to earn an honest living. All you have to do is steal. And steal so much that if you go to the court system, you can just bribe your way out. That's what you're trying to do. So msituletee hivyo. Alafu hasa wanashindwa, like every day they just keep telling us, oh, you have to love us, you have to love us. You're a leader. You're not there to be loved. Kila mtu yuko na bibi yake kwa nyumba. We have enough I love yous tunaambiana hapo kwa mawife zetu. Hatuneed kuja hapa kwanza kuambia politicians, oh, I love you. So tukisikiza ujinga kama hii, sikiza hii ujinga pia ingine ile happen.
As a Muslim, in our religion, there is a provision in our religion that says citizens must listen and respect leaders.
Hiyo statement niko sure sijaisoma, sijaikuwa Muslim, but I'm sure hiyo statement si ukweli. And the reason is asema the Arab Spring, kwani kwa the Arab Spring was people went against their leaders. So what are you trying to say? So hii ni statement niko sure it's self-serving, it's not about the people. So but wacha tuendelee kusikia. But hasa sana ni bamba sana, oh, you must love me, you must respect me, why don't you love me, why don't you respect me? We mwenyewe jiulize, unafikiri ama leaders wako out there, ma leaders wa these other countries, the ones who are doing real stuff, like leader wa UAE au ma Emiratis, do you think they go around begging people to love them? People just love them because you wake up, you're like, damn, This is our country. This is where we come from. This is where we are right now. Damn, this is such a good leader. Mr. Leader, I love you. But hawa wetu ni Mr. Leader, I hate you. Why? Because you're not doing your job. Apart from accumulating wealth primitively, just stealing and stealing taxpayers' money, what else are you doing? And then when you call you out, you're like, oh, you know what? You're inciting people.
That is how our children are brought up. Leaders, whether they're elders, religious leaders, political leaders, our mothers, is an Islamic provision. And I think as the people of Kenya, we must have a discussion as a moral issue. Why is it that our children are insulting leaders? Our children are drawing and putting leaders in coffins, celebrating when leaders they say leaders have died. And again, now we are transporting the same culture to our neighboring countries.
So naweza kuambia, if you don't know the reason why they celebrate ile time mmepata shida and kwa nini nakuchukia na kwa nini nadu vitu hizi zote, is because you people have no idea on how to run a country. Yes, you are politicians. You have no idea on how to create jobs. The only ideas you have is on how to steal and how to procure, use procurement, and how to repair offices and do all that nonsense. So like right now, just last week tuliambiwa that the president was using 2.3 million, a billion to repair his office. This is after spending another 2 billion to repair State House. So those are two different things. So kushinda wakiconfuse hizo. So that's at least 4 billion. And then what do we hear? That from now henceforth, exams won't be free. Now kids will have to pay for exams. And you wonder why people hate you. Like, it's not rocket science. It's 1 plus 1 equals to 2. Bullshit plus bullshit equals to hate. Like, people are going to hate you, and it's simple. Simple mathematics. So wako hapa like, oh, lazima mtupende. Lazima mtupende. Oh, kwa nini mtupendi? Oh, mmeenda country zingine. Oh, mnakuwa harassed kwa hizo country zingine ziko na sheria tofauti kutoka zetu and all these things. Hata ukisikiza msee akibonga juu ya hapa, akibonga juu ya TZ, you can see it's like he's wishing that Kenya was like Tanzania so that they could, unajua, make us, they could do all these evil things without sisi ku complain.
And I want to make it very clear. Each country has its own governance structure. Each country has its own way of running its affairs. Each country has its own culture. Each country has its own constitution. And the East Africa Protocol does not give you that freedom to go and interfere with the internal affairs of another country, member of East Africa Community.
And yeah, another correction, akina Boni wakienda huko, 'cause this is an attack on akina Boni. And I think hata ile pata kibonga juu ya Muslims and Muslims like respecting their elders, I think that was also trying to talk to more to Hanifa more than even Hussein Khalid. Yes, I think that was more about talking to Hanifa as the kid. So akina Boni hakuenda huko kudisrupt anything. They just went to observe. The same way during hizi petitions zetu, people come from other countries to just observe. Nothing, just get onto the plane. And this was something that was very, very easy for, and saizi anaitwa Idi Amin Mama. Idi Amin Mama kile angefanya tu ni kusema watu waingie, wakishamaliza airport warudi kwao. Hakuna hata kuongea na press, hakuna kitu kama hiyo. Ingekuwa very simple, but she made it what she made it into. But hii nonsense ya lazima tuwapende haitai happen. You can't force love. Nacheki, this is, as I keep saying, the worst thing about politics is also the best thing about it. The best thing is politics is about emotions. The worst thing, it's also about emotions. And once you've lost the people, you've lost the people. And right now, everywhere I go, nilikuwa Masai za Malindi, and nakumbuka tulikuwa na msee fulani hapo, buda fulani alikuwa anatu drive around. Alafu nikamuuliza ile tu jokingly tu, nikamuuliza, kunaendeleaje huko? Akaniambia, kuko hivi hivi, tunasukumana na biashara nini nini.
Nikamuuliza like, sasa si vile Ruto anawatengenezea manyumba hivi, si 2027 mtamrudisha? Akaniambia, nani amemwambia hatuna manyumba? Huo mtu amalize aende. Hii ilikuwa Malindi, just some random person. Just hivyo, amalize aende. And that's the sentiment nimekuwa nikicheki everywhere. Watu wamejam. Na there is no amount of telling us to love you that's going to change that. This is like a cheating man. A cheating man, hata dem yake apige magoti pale akimwambia, oh, si cheat, bado ata cheat, si ndio? The same thing pia we mwenyewe dem yako akiamua kukuacha, hata umwambie vile umemnoki na umpromise this and that, akishaamua ameamua. Unajua when a woman's fed up. Yeah, nakumbuka I think ilikuwa gani, ilikuwa ni R. Kelly jo. Should I be quoting R. Kelly hapa? So mtu akishakuwa fed up, so sisi kama voters tumekuwa fed up, and I think this is one of the things where a few, hata tukigo back to ODM, wase kama Sifuna anajua, wase kama Orengo anajua, but ule buda, I think tunaweza sema ni octogenarian, like yuko over 80 years old, so I think maybe ameanza kupoteza rada. Alafu yuko surrounded na ama sycophants wengine kina Kaluma nacheki waseka kina Opiyo Wandayi, siwezi wa blame, like zile raya saizi they are on the table, man, just feasting, najua, just eating, so their mouths are so full, there's no space to talk about injustice. Mse kama anaitwa nani tena, Mbadi, mouth so full, haizi bonga juu ya injustice. So the only people left talking about injustice, sa tuko na Orengo na tuko na Sifuna ikikam to your party, alafu tena kuna the rest of Kenya. Just because you don't love the mouthpiece, and one of the mouthpieces ya history yote ni Gachagua, just because you don't like him, don't hate the message. The message is clear: tumechoka na William Samoei Ruto. And the message is also clear that every day tukiamka, William Samoei Ruto waga anafanya kitu inafanya tunamchukia leo kushinda jana. Last week ilikuwa ni public seal, si ndio? Kwa kuwa ni social media. Alafu this week kunani amefanya education, like watoto watafanya exams for free. Anataka kucontrol social media, anataka kutucontrol ya internet. So kila siku inakuwaga like, jana ulikuwa unachukia Ruto kiwango gani hiki, leo unachukia Ruto kiwango gani? Aya, imetoka kwa screen, huh? Iko Nini.
Iko Nini.